Tanzania aliachia ngoma yake mpya ama mashine yake mpya. Ngoma inakwenda kwa jina la neno Jealous, akimaanisha wivu. Hii ni collab ambayo Alikiba Mwandani amemshirikisha msanii Mayorkun kutoka kipande cha pale Lagos nchini Nigeria. Huyu mwamba binafsi huwa anapenda kujiita kwamba yeye ni Mayor of Lagos, akiwa amesainiwa chini ya lebo ya msanii Davido kutoka kipande cha pale Lagos nchini Nigeria inayofahamika kama Davido Music Worldwide. Ngoma hiyo tayari inapatikana kwenye all digital platform zote za kuuzia muziki duniani, nikimaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Audiomack, Boomplay, Mdundo, bila kusahau pale YouTube. Mpaka this time katika mtandao wa YouTube tayari ngoma hiyo imeshafikisha watazamaji zaidi ya 800,000 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya siku tatu tu tangu ilipoachiwa rasmi mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 7 2021. Lakini pia miongoni mwa watu ambao wametokea kuipokea ngoma hiyo kwa mikono miwili bila shaka ni mashabiki wa mtu mzima Official Alikiba, ambao wao binafsi katika sehemu za comment baada ya kuitazama video ngoma hiyo, not audio ngoma hiyo, kiukweli wamerelease maoni ambayo kiukweli binafsi ni maoni safi. Naamini hata Alikiba akiyasoma maoni hayo anaamini ya kwamba amewapa kile ambacho wao walikuwa kikihitaji kwa muda wa miaka mingi. Lakini pia kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, usipite bila kugusa button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia kugusa alama kengele itakayojitokeza, na ukifanya hivyo utakometisha ile kinoma noma. Na jina langu naitwa Christ Boy underscore TZ. Na mara tu baada ya ngoma hiyo kuachiwa rasmi na kutoka official kwenye hizo digital platform zote za kuhusia muziki duniani, miongoni mwa mtu ambaye ye binafsi aliona sokesi na akatoka front na kwenda public kwenda kutoa hisia zake ya kwamba ngoma hiyo ni kali na ni muziki mzuri, ni mtu mzima mtaalamu fundi manyumba maarufu kama Baba Levo kutokea pale K-Town, ikimaanisha Kigoma Town, ambaye kwa sasa ni mtangazaji kupitia kipindi cha mgahawa pale kwenye masafa ya 88.9 nikimaanisha WhatsApp FM, lakini pia ni msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia yeye binafsi huwa anapenda kujiita kwamba yeye ni chawa Promax wa msanii Diamond Platnumz kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana Baba Levo kupitia akaunti yake rasmi ya Insta, of course aliposti cover ya wimbo wa mtu mzima Official Alikiba unafahamika kama Jealous, ambaye amemshirikisha msanii Mayorkun, kisha akawataka mashabiki zake waende wakalink kwenye bio ya mtu mzima Official Alikiba, waende wakasupport good music. Bana, hiyo ni post ambayo kiukweli imepata komenti nyingi sana, baadhi ya mashabiki wa mtu mzima Official Alikiba wakishangazwa na mtu mzima Baba Levo kusupport good music ya mtu mzima Official Alikiba, lakini pia mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz ambao wamemfollow na kumpa nguvu Baba Levo kuwa power na kupata endorsement deals nyingi, wao binafsi wakimcrush Baba Levo na kuweka wazi ya kwamba why unafanya hivyo, haumjui msanii Diamond Platnumz, endelea kufanya hivyo, very soon tutakuwa na Diamond Platnumz akiwa amekutimua hapo Wasafi Media. So baadhi ya mashabiki wa lebo WCB Wasafi wao wameendelea kuponda Baba Levo na kuweka wazi ya kwamba kwa nini anafanya hivyo. Lakini pia mashabiki wa mtu mzima Official Ali Saleh Kiba wa binafsi wakifurahi na kuona kwamba hata wale ambao walikuwa kimponda msanii Official Alikiba this time wanaendelea kumsupport, na mara tu ni baada ya mtu mzima Alikiba kurelease good music. So ngoma Jealous ni miongoni mwa ngoma ambayo kiukweli imetokea kumvutia ile kinoma noma mtu mzima Baba Levo, lakini pia imetokea kumwattach mtu mzima Baba Levo katika moyo wake. So huenda na yeye akawa ni miongoni mwa mtu ambaye huwa na wivu katika mahusiano yake, lakini pia kiukweli Baba Levo ameappreciate na ameivulia kofia na kunyosha mikono kwamba ngoma hiyo ya Jealous ni good music, watu waende wakaisubscribe channel YouTube ya mtu mzima Official Alikiba, lakini pia waende wakaisupport ngoma hiyo wakalink kwenye bio ya mtu mzima Official Alikiba. Baadaye kwa wale ambao mfahamu ya kwamba Baba Levo na mtu mzima Official Alikiba ni kwamba Baba Levo hana utofauti wowote na mtu mzima Official Alikiba, wala hawana beef. Kama utakumbuka hata kipindi ambapo walikuwa wameenda Nandy Festival pale mkoani Kigoma, moja ya show ambayo iligongwa pale katika uwanja wa Mwanga Center.
Of course Baba Levo alikuwa miongoni mwa mtu ambaye alikuwa na ushikaji pale na mtu mzima Official Alikiba akimletea shobo stuff like that, lakini pia akaweka wazi ya kwamba yeye amesafiri na msanii mkubwa nchini Tanzania, hakuna ambacho kitakachoharibika katika show hiyo. Na Alikiba mwisho wa siku akamchana Baba Levo front ya kamera akiwaambia aache, akimwambia kwamba aache unafiki. Bana, kama utakumbuka kipindi ambapo Alikiba mwaka jana alikuwa ameenda kupiga show yake pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium pale mkoani Kigoma, uwanja ambao utapigwa game ya Simba na Yanga, of course ikiwa ni Jumapili ya leo ya tarehe 25 of course. Bana, Baba Levo aliweka wazi kwamba Alikiba siendi kupiga show kule, kipindi kile ambapo Baba Levo alikuwa ni diwani wa pale Mwanga Center, kata Mwanga, of course akamwambia kwamba Alikiba hawezi kujaza uwanja na vitu kama hivyo, lakini Alikiba yeye alienda kupiga show ile na akafanikiwa kujaza uwanja wa Lake Tanganyika, kitu ambacho baadhi ya watu walitoka front na kumwataki Baba Levo na kukilia kwamba kama ni ushauri basi angemfuata Alikiba inbox na akaenda kumshauri, lakini sio kwenda public. Lakini pia kipindi ambapo Alikiba alikuwa ipo kimya, Baba Levo pia alimtolea mapovu mazito mtu mzima Alikiba, kipindi ambapo Alikiba alimuita Diamondplatnumz ya kwamba yeye ni sadala na hana uwezo wa pesa, na ndio maana Forbes wamemweka listi ya mbali kwa namba kama 26 hivi au 28 hivi katika listi ya watu 30 ambao wanamiliki mkwanja mrefu hapa barani Afrika katika wasanii, ambapo Baba Levo yeye alitoka fronti na kumwattack Alikiba na kuweka wazi ya kwamba Rena ameshuka kimziki, hana mashabiki, mashabiki zake wamepolwa na mtu mzima Harmonize, kitu ambacho baadhi ya watu waliona sio poa. Lakini baada ya Alikiba kuacha kulilizi, kuanza kulilizi ngoma zake back to back, of course tumeona hata wale ambao walikuwa ni mahaters ambao walikuwa wakimchukia msanii Alikiba wameanza kujirudi na kuanza kumsupport mtu mzima Official Alikiba. Miongoni mwao ni mtu mzima Baba Levo ambaye siku ya juzi ameposti cover ya wimbo wa Jealous kupitia akaunti yake ya Insta ambayo of course anaimiliki yeye na sio kwamba alihakiwa, aliposti kutoka moyoni, mapenzi yake kutoka moyoni na ku appreciate ya kwamba Jealous ni ngoma kali, lakini pia ni good music kutoka mtu mzima Official Alikiba, na ndio maana akawaambia mashabiki zake waende wakasupport mtu mzima Official Alikiba. Unasema gani kuhusu Baba Levo ku appreciate ngoma mtu mzima Alikiba na kuisupport? Niachie maoni yako hapa chini, ama comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu nilikwambia naitwa Chris Bondas TZ. Bye bye, see you next time.